Mwalimu hakupokea kama alivyopokea yule bwana ambaye umemzungumzia. Kwa sababu title ilikuwa "This country is not your motherland", ndio? Hebu wapitishe kwenye hekima ya Mwalimu katika hilo.
Moja ya makala ambayo ilileta matatizo nilipoandika Mwalimu, "Tanzania is not your family property." Si, hii nchi si mali yako. Sasa bwana mmoja mfupi hakupenda, akaenda kasema, Mwalimu, sema ni kweli, ni kweli, kama mmetaka kumjibu mjibuni. Sasa kumkosoa Mwalimu Nyerere, Mwalimu alikuwa tayari kukosolewa, lakini unajua kwa heshima na adabu, lugha nzuri, kumkumbusha tu, kwa sababu sisi Waislamu na naamini hata Wakristo katika Biblia, kwa sababu ninasoma sana Biblia, nasoma Buddhism, kwa sababu sisi katika Waislamu tumeambiwa kwamba aya ya kwanza iliyoteremshwa inaitwa Iqra bismi rabbika khalaq, soma. Naambiwa Mtume hakuambiwa Muhammad kalime kacheze mpira au uende wapi kufanya nini, kaambiwa soma. Sasa kusoma ni kitu muhimu sana katika maisha. Sasa katika hili Mwalimu alikuwa anapenda akasema, hamna tabu, ni mjibuni huyu. Lakini hao wengine unajua, kwa mfano baadhi ya wakati hata katika ndoa mshenga anajifanya yeye ndo mkubwa kabisa hata kuliko baba na mama harusi. Mwalimu alikuwa na sifa moja, anapenda kuheshimiwa, lakini na yeye anajua kuheshimu. Nilikuwa nimewahi kumhadisia huyu, tukaenda Butiama kwa wakati mimi nikiwa press secretary wa Maalim Seif Sharif Hamad, na kawa tunakula, Mama Maria ndio analeta chakula, karibuni. Hata ukimjoki Mama Maria pale, he doesn't care. Lakini hao wengine kwa mfano kama siku hizi mtukufu, mtukufu ni nani jamani? Hata mama yangu simwiti mtukufu.
Salim, kwenye hicho ulichokisema, alisema pia iliandikwa kwenye Daily News, sio? Na hiyo ndio kweli. Mwalimu akasema hapendi hata kila akiamka asema punguzeni mimi habari zangu, picha zangu mbele. Vinginevyo basi nitaanza gazeti langu mwenyewe, sio Butiama Times.
Siku moja tuliitwa sasa, alikuwa na desturi ya kutuita wahariri na bosi wetu mkubwa kutoka zama za Sami Mdee nani, baada ya kutaifishwa gazeti, tunazungumza naye kuna nini mitaani huko, na alafu kile kilichoshangaza alikuwa anajua mambo. Siku moja kaingia nayo sasa, yo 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 yo, nikasema kumbe ni mwalimu anajua zile lugha za mitaani hizo, sio siku hizi kuna mshikaji sio nani, unafahamu? Kumbe anajua.
Yoyo ilikuwepo.
Yoyo ilikuwa mwenye mzigo wa kuni mkubwa. Nasikia sasa mwalimu siku hiyo kaamaki, namuuliza mama mwalimu, hizi incidents mbili, mama tumefanya nini? Kamaki nini? Anasema leo ya nane, kila nikiangalia gazeti kuna picha yangu. Hili si gazeti la Watanzania. Mimi nikitaka nitaanzisha langu, nitaita Butiama Times. Ikawa unaweza kukaa mwezi mzima huoni picha mwalimu mbele. Habari za si ukaenda kanisani uandike kafanya nini kauandike. Mtu akiona habari ya mwalimu page 1 na picha, kila mtu anasoma gazeti. Alipenda kupenda sana sana mambo ya wananchi.
Haya.
Lingine experience yangu na mwalimu, siku moja tumekuwa level kamaki sana katika hizi briefing zetu, ambao alishaanza kupiga piga maji kidogo kidogo pale, lakini kwa heshima, kwa sababu washapanga mipango kwamba wakiondoka watu wa Ikulu watawapa njia ya kuchukua nyumbani. Baada ya kuhangaika sana, tukaja tukajua kumbe bwana Kamaki waliocheza anacheza cheza na ubao wale wamempa taarifa, alafu akaja watu siwataji majina, wakamwambia mwalimu, huyu pesa ni mzungu.
Kutwa atakuwa zake London, Sterling, Amri Jamali Muhindi huyu, hawa wanini hawa kina Nur Kasim. Mwalimu akawaambia, nyie mnajua mzee Jamali alikuwa anauza nyumba zake kunipatia pesa kwenda Commonwealth, kwenda Umoja wa Mataifa kudai uhuru. Bryson akinipa ndege yake ndio ilionipeleka Songea. Fedha nyingine zimechangwa na hawa watu pamoja na kina Mbowe na mzee Rupia, ndio mimi kwenda nje. Mbona mkusema hawa Wahindi wakati ule? Mmekuwa leo mmekuwa nongwa tena jamani, sitaki kuwaona hapa. Na ndio maana kama you go on records, ni serikali ya Mwalimu Nyerere peke yake iliyokuwa na wazungu ambao wazaliwa Tanzania, Wahindi na watu wenye asili ya Kiarabu. Hakuna pahala Afrika mpaka leo kama Mwalimu. History itamkumbuka.
Pia nashukuru sana.